This afternoon,
Mchana huu
I need you to pay attention.
nataka uwe makini.
Remember, I told you you can be talking in tongues,
Niliwaambia kwamba tunaweza tukawa tunanena kwa lugha
in whispers.
katika kule kunong'ona.
You remember that?
Mnakumbuka?
You can be talking in tongues, in whispers.
Unaweza ukawa unanena kwa lugha lakini kwa kunong'ona,
You are just speaking silently,
lakini unaongea ukiwa kimya kimya, lakini unaongea.
but you are speaking. Acts 1:8.
Katika Matendo ya Mitume 1:8 utapokea nguvu iye Roho wa Mungu atakapokuja juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea na Samaria na sehemu yote mpaka nje ya misho ya miti ya dunia.
You shall receive power afterward the Holy Ghost is come upon you. You shall be witnesses unto me in Jerusalem, all Judea, Samaria, and unto the uttermost parts of the earth. In Acts 2, verse 16 and 17, it is called the outpouring of the Spirit.
Katika Matendo 2 ile mstari wa 16 na 17 anasema kutakuwa na mwagiko, na anasema wengine watatoa unabii na wengine wataona maono, wazee wataona ndoto, watumishi na wale watumishi wa kike na wale watumishi wa kike watatoa unabii.
Sons and daughters shall prophesy. Young men shall see visions. Old men shall dream dreams. Servants and maidens and maidens, they will prophesy. Verse 21.
Mstari wa 20
Whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved.
anasema, mstari wa 21, yule atasikia neno la Bwana ataokoka.
Which means the outpouring of the Spirit has supernatural utterances, visions and revelations, miracles, signs and wonders, and a harvest of souls.
Anasema kwamba atakuwa na kusema kwa ataona maono na ishara na miujiza, na watavuna nafsi, watavuna nafsi, watavuna nafsi.
A harvest of souls. A harvest of souls. In the next 6 months,
Katika miezi 6 ijayo
you'll be counting your numbers in thousands.
utaanza kuhesabu manamba ya elfu na maelfu.
Less than 6 months, your numbers will be counted in thousands.
Baada ya miezi 6 ile namba zako zitaongezeka katika kanisa, katika ile campus kule vyuoni, utakuwa unahesabu kwa maelfu, na ile mavuno ya nafsi na ule mtembeo wa Roho Mtakatifu itakwenda kutokea, na mavuno ya Roho Mtakatifu inakwenda kutokea, inakwenda kutokea, inakwenda kutokea.
In your churches, in your campus fellowships, your numbers will be counted in thousands. A harvest of souls is here. The outpouring of the Spirit is here. Pentecost is here. A harvest of souls is here. It is happening. It is happening. It is happening. Shout hallelujah.
Shout, piga kelele haleluya.
In verse 38,
Katika ule mstari wa 38 akamuuliza Peter, tufanye nini?
when they asked Peter, what shall we do? He said, repent and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sins, and you receive the gift of the Holy Ghost.
Akasema tubu, mtiwe na Roho katika jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
He said, this promise, you can sit down now.
Na akasema ahadi hii, akasema ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wale wote
This promise is for you and to your children and many that are far off, as many as the Lord our God shall call.
wengi ambao wataitwa na Bwana.
So this is for everybody.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kila mtu.
This outpouring will go from here to many provinces, many towns, many cities, many fellowships, as many as the Lord shall call.
Hiyo umwagiko itatoka hapa mpaka mikoa mingine, mpaka miji mingine, pia miji mingine, mpaka fellowship nyingine, na kama vile wengi watakavyoitwa na Bwana, mpaka wale wa mbali itafika kwao katika jina la Yesu.
People that are far off, it will get to them in the name of the Lord Jesus. That's the gift of the Holy Ghost.
Hiyo ndiyo karama ya Roho Mtakatifu.
In chapter 8, Philip went out to Samaria to preach Christ.
Katika sura ya 8 akaenda Filipo Samaria, na kama walivyosema mara ya kwanza kwa wale mitume wa kule Jerusalem katika mstari wa 14,
Then we said earlier on that the apostles at Jerusalem, in verse 14, heard that Samaria had received the word of God.
na wale wa Samaria walipokea neno la Bwana na wakamtuma Peter na John ambao walikwenda wakawaombea kama vile wakapokea Roho Mtakatifu,
Then they sent down Peter and John, who will come down and pray for them so that they might receive the Holy Ghost. For he was falling on none of them.
kwa sababu wote walikuwa wanawekewa mikono kwamba waone ule mwagiko
That means you will see it. The outpouring of the Spirit is something you will see.
ni kitu ambacho unaona.
So they knew that the outpouring had not taken place.
Wakajua kabisa kwamba mwagiko umeshatokea.
Now, how did it now take place?
Na ilitukuaje?
They sent Peter and John.
Waliotuma Yohana na Peter.
So human beings are God's vessels for the outpouring of the Spirit.
Kwa hiyo watu ni vyombo vya Mungu kwa ajili ya mwagiko wa Roho Mtakatifu.
Human beings are God's vessels for the outpouring of the Spirit.
Wanadamu ni vyombo vya Mungu kwa mmiminiko wa Roho Mtakatifu.
Men
Wanadamu wanaweza wakahudumu kuweza kumwagika kwa Roho Mtakatifu.
can minister the things of the Spirit. I stand before you today
Nasimama mbele yenu
as your fellow servant, your brother in the Lord.
kama mtumishi mwenzenu, mtu katika kaka katika Bwana.
But let me tell you something.
Ngoja nikwambie,
There is no gift I have seen working in my life that did not come because I was in a gathering.
hakuna karama ambayo nimeiona ikitembea katika maisha yangu ambayo haikuja kwa sababu nilikuwa katika kusanyiko.
I received everything in a gathering.
Nimepokea kila kitu katika kusanyiko.
Salvation, I received in church.
Uokovu nilipokea kanisani,
Baptism with the Holy Ghost in church.
ujazo wa Roho Mtakatifu kanisani,
All the gifts of the Spirit that I see working, it was someone laying hands on me in a church meeting.
kila karama ya Roho Mtakatifu nimeiona ikifanya kazi. Ni kuna mtu aliweka mkono kanisani, kila kitu ambacho nimekiona kimeweka mikono juu yangu miaka 30 iliyopita.
Everything I have ever seen work, hands were laid on me 30 years ago. Now, between 31 years ago and 30 years ago,
Kati ya miaka 30 na 31 iliyopita nilienda kwenye mkutano.
I was attending a meeting where the pastor was preaching on the anointing.
Mchungaji alikuwa akiongea kuhusu upako.
The anointing within, the anointing upon, the anointing without.
Anasema upako kwa juu wa ndani na ule upako wa nje.
From Brother Hagin's book, The Anointing.
Kutoka kwenye kitabu cha Kenneth Hagin.
Reverend Victor Adeyemi is his name.
Alikuwa anaitwa Victor Adeyemi.
And as he was teaching, it was such an experience.
Alipokuwa akifundisha ilikuwa ni uzoefu wa pekee.
If I tell you something, before then, I had organized a convention.
Nikikwambia kitu kabla ya hapo nilijua
I had organized a convention.
nilikuwa nimeorganize mkutano kama nilikuwa nikihubiri, lakini baada ya hapo kulikuwa kuna kitu kimefunguka.
I'd been preaching. But that series was what unlocked everything. My dear friend, Sunday Olubajo, it was in that series.
Nakwambia kuna rafiki yangu anaitwa Sanda Rubaji, naye alikuwepo.
And I said to him, I said, this series, years to come, I will talk about it.
Nikamwambia ibada hii miaka ijayo nitaiongelea, nitakwenda kufanyia kazi kila kitu kile nilichokisikia.
I'm going to practice everything that I heard. This is the first time I'm going to be saying this.
Hii ndio kitu nakwambia leo, kila kitu nilichokisikia.
I said, everything I'm listening to, I said, mark it down the years.
Akasema hebu tazama hiyo miaka inayokuja nitakwenda kufanya.
I'm going to practice it. In 2022, he was in my house.
Ile 22 alikuwa nyumbani kwangu, akasema kile ulichokisema ndio kinachotokea, ndio kile kinachotokea, kwa sababu niliachia imani yangu.
He said, exactly what you said is exactly what is happening. I said, because I released my faith. I said, what I'm listening to,
Nikasema kile nilichokisikia nakipokea na nitatembea nacho.
I receive it and I walk in it. So after that, the man now began another series.
Baada ya hapo na akaendelea na series nyingine, jinsi ya kupokea manto verse.
How to receive mantles or something. Then he now started another series, the gifts and callings.
Akatumia nani nyingine, akasema ile karama na mito.
Now, before then, I thought I was an evangelist.
Baada ya hapo nikafikiria kwamba mimi ni mwinjilisti.
Now, when I say evangelist, you mean somebody that just organized crusades.
Unajua, si unajua wale watu ambao unafikiria kwamba mtu ana organize crusade.
I'd organized a convention.
Nilikuwa nina organize ma camp meeting kama haya, nilikuwa nafundisha,
I was teaching, but I believe that the core thing is mission work.
lakini nilijua kwamba mimi ni kazi ya umisheni na ya umisheni.
I never saw myself handle Bible doctrine.
Sikujua hata siku moja kwamba mimi nitakuwa mwalimu.
Now, I grew up listening to Pastor W.F. Kumuyi
Mimi nimekuwa nikimsikiliza Pastor Kumuyi wa Deeper Life Bible Church.
of the Deeper Life Bible Church. So I did a bit of Bible study.
Kwa hiyo nimefanya, ninampenda kutoka mbali.
I admired him from afar. I saw Fred Casey Price
Nimemtizama KC Price katika television, nampenda kutoka mbali, lakini naamini, lakini ya kwangu ni kuhubiri.
on television. I admired him from afar. But I believed that my own is to preach. And just, I don't have to preach any subject.
Sikutaka kuhubiri kila kitu, kwa sababu wakati huo nilikuwa nampenda L.W.
Because then, I liked R.W. Schambach.
Schambach.
I mean, I used to listen to R.W.
Nilikuwa nikimsikiliza Schambach kila siku mara tatu.
Schambach at least 2 to 3 times every day. I could preach his sermons.
Nilikuwa nikihubiri mahubiri yake, nilikuwa nikihubiri kuhusu Schambach.
So I used to preach like R.W. Schambach. And I also like Pastor Ayo Oritsejafor.
Nilikuwa nampenda Ayo Oritsejafor.
Your God is not a dead God. He's a living God.
Anasema Mungu, ukimwamini Mungu.
I used to preach like that too. So I never saw myself handle Bible doctrine and be teaching series and series and series.
Sikuona nikifundisha. Nilikuwa nikifundisha mifululizo na mifululizo.
I didn't even have that kind of, I didn't have that kind of temperament.
Sikujua kama ninayo hiyo.
When I'm preaching back then, I would jump on tables.
Kila ninachofundisha wakati huo, nilikuwa nikiruka juu ya meza, nilikuwa nikiruka kwenye viti.
I would jump on chairs. But this day, the man was talking about the gift of the teaching ministry.
Lakini siku hizi kuna mtu alikuwa akizungumza kuhusu karama za kufundisha.
I was taking the notes, believing that I would give it to somebody else.
Nilikuwa nachukua notes nikijua kwamba nitampa mtu.
I wasn't thinking about myself.
Nilikuwa nisifikirie mwenyewe.
So he now gave the call.
Akaita.
He said, if you are here and you believe God has called you to the teaching ministry,
Akasema kama uko hapa, kama unaamini kwamba Mungu amekuita kwenye kufundisha, njoo.
come out. I didn't come out because I never believed it.
Sikutoka kwa sababu sikuamini.
I was on the second row.
Mimi nilikuwa kwenye mstari wa pili.
Now, normally I don't sit at the back.
Nikasema wala sikaagi pale.
I'm sorry.
Asamani kwa nyuma mimi sikaagi huko.
I don't just sit at the back. I was right in front.
Lazima nikae mstari wa mbele.
So imagine, I was looking at him and I was taking notes.
Nilikuwa namtazama. Nilikuwa nachukua naandika.
So he called people out.
Na wale watu wakatoka.
Then he now said, you, he pointed to me and I was wearing a silk shirt.
Akasema wewe, hebu njoo.
They drew something on that silk shirt.
Nilikuwa nimevaa shati la silk na suruali nyeusi
And the black trousers. And black sandals.
na pamoja na viatu, na kumbuka kabisa nilichokivaa.
I remember exactly what I wore that day. He said, come out.
Akasema toka, nikatoka.
So I came out. I was wondering why.
Nikawa nashangaa,
I'm not called to the teaching ministry.
nikasema sikuitwa mimi kwenye kufundisha, ninafundisha vitu vidogo vidogo, sikuwepo mimi.
I can teach small, small things, but definitely not the teaching ministry. Then he laid hands on me. He said, from today, that which is known as the gift of teaching will begin to operate in your life with uncommon insights into God's word.
Akaniwekea mikono, akasema kuanzia leo, akasema imegundua ni kwamba una karama inaanza kufanya kazi kwako, itaanza kutoa kuwa na mafunuo ya neno la Mungu.
Revelation knowledge. This is the first time I'm giving details.
Ile ndio hicho ndo mara ya kwanza ninatoa ile revelation knowledge ya ile itaitoka kwako kwa urahisi, nitakuwa nakikusikia,
Revelation knowledge will flow very easily. And those that will listen to you will have comprehension in a special way.
utakuwa na uwezo wa kuona katika mambo ya ajabu.
You will make difficult things look very easy when you are teaching it.
Ufahamu wako utakuwa wa ajabu wa kujua vitu vikubwa, utakuwa hivi, utakuwa unafundisha vitu kama rahisi.
This is the first time I'll be saying exactly what he said in 30 years.
Hii ndio mara ya kwanza ninasema mahali hapa, ndio kwa mara ya kwanza katika miaka 30.
Then he laid hands on me. I think it's coming to pass.
Akaniwekea mikono, nikafikiri itakuja, inakuja sasa, inakuja.
I think it's coming to pass. So right in that service was when I knew I'll be teaching the word of God.
Kwa hiyo baada ya ile ibada nikajua nitakuwa nikifundisha.
Myself and Sunday, my friend, we were going home together.
Hawa rafiki zangu tulikuwa tunakwenda pamoja, hatukuongea
We didn't talk to each other because the atmosphere was overwhelming.
kwa sababu ile hali ilikuwa iko moto.
We just kept quiet. And we kept quiet.
Nikawa kimya.
And since then, I think God has been helping me to teach and explain his word.
Baada ya hapo Mungu amekuwa akinisaidia kufundisha na kuelezea.
All of it happened in a meeting.
Imetokea kwenye mkutano, kwenye mkutano, kwenye mkutano.
In a meeting. In a meeting. Don't substitute church
Usibadilishe kanisa na ile mambo ya kule online.
with online church. Online church is not church.
Ile ya kule online sio kanisa.
It's a disrespect for God and the church of God.
Ile ni kuto kumheshimu Mungu. Kuna kanisa la Mungu.
For you to sit in your room and say you are in church, it is dishonor.
Unatakiwa ukae kwenye kanisa na uwezi ukakaa chumbani kwako ukasema uko chiwani. Ile ni kukosa adabu.
Take your bum bum from that chair and get on the road and go to church.
Toa matako yako huko kwenye hiyo, ingia kwenye kanisa, nenda kanisani.
You did not go to church.
Au kama uende kanisani na unatazama tu kwenye mtandao,
You only watched a church service. You can receive the information.
unaweza ukapokea taarifa, unaweza ukapokea taarifa, lakini huwezi kupata uvuvio.
You can receive the information, but you can never get the impartation. You can receive the information. You can even receive healing.
Unaweza ukapokea taarifa, unaweza ukapokea uponyaji, unaweza ukapokea miujiza, lakini huwezi kupata mwingizio.
You can receive miracles, but you will never get the impartation. Make sure you attend church.
Lazima uhudhurie kanisa.
You see the atmosphere in the service.
Nakwambia ile hali katika ibada.
Imagine if some people watch us from home.
Unajua kuna watu wanatembea kutoka kanisa nyumbani, unajua hawajui kinachotokea.
Do you think they will know what is happening? Can they ever know what is happening?
Unajua
Those who are watching us online, can they ever understand what is happening?
wale wanaotazama online wanaweza wakaelewa kinachoendelea hapo?
It's not possible. They will be watching it.
Haiwezekani. Watakuwa wanatazama, watakuwa tuna idea, lakini kile kinachotokea, hata kinachotokea kwetu hakiwezi kutokea kwao.
They will only have an idea, but they will not know what is happening. And whatever happens to us will never happen to them. Because it is when two or three are gathered
Kuna kwenda mbili tatu, wakikusanyika pamoja katika mahali pamoja, pale pale niko kati yao.
together in the same place. There, I am in their midst. That's what is happening here.
Ndivyo anavyosema, unapokuja pamoja, kila watu wana kitu, ana kitu, ana lugha, ana ufunuo, ana utafsiri.
When you come together, every one of you has a psalm, has a doctrine, has a tongue, has a revelation, has an interpretation. Let all things be done to edify.
Anapokuja pamoja, mnapokuja pamoja,
When you come together, don't allow technology to change your theology.
usikubali teknolojia kubadilisha theolojia yako.
Technology must bow to your theology.
Teknoloji lazima ipige magoti, sio theology.
Your theology must not bow to technology.
Theolojia haiwezi ikanyima.
Are you following what I'm saying here?
Unanifuata vile nasema?
Hallelujah.
Haleluya!
So everything that I've ever received is in a meeting.
Kwa hiyo kila kitu nilichopokea kipo kwenye mkutano.
Now, I'm somebody that I do a lot of fasting and prayer.
Nafanya maombi na kufunga.
So I'm not saying that I don't do those things personally.
Sisemi kwamba hivyo vitu sifanye, lakini kwenye mkutano kama hii ndio Mungu anafanya vitu na anadhihirisha.
But it is in the meetings that God does something. And he confirms things. Notice in the book of Acts, they sent Peter and John
Hebu angalia kwenye Matendo ya Mitume, akatuma Petro na Yohana kwenda ili waweze kupokea Roho Mtakatifu.
to come so that they might receive the Holy Ghost. Pay very good attention.
Hebu tizama kwa makini katika sura ya 8, Peter na Yohana wametumwa.
In chapter 8, Peter and John were sent. In chapter 9, Ananias was sent.
Sura ya 9 Anania ametumwa.
In chapter 10, Peter was sent.
Sura ya 10 Peter ametumwa.
In chapter 11, Agabus was sent.
Sura 11 ametumwa mwingine tena.
Saul of Tarsus came.
Yule Sauli amekuja.
In chapter 12, Saul and Barnabas were sent.
12 Paulo na Barnaba wametumwa.
In chapter 13, Saul and Barnabas were sent.
13 Paulo na Barnaba wametumwa.
When God wants to do something,
Mungu anapotaka kufanya kitu anatuma watu.
He sends people. When God wants to do something, He sends people.
Anapotaka kufanya kitu anawatuma watu.
Sometimes we are praying for revival and dishonoring God's men.
Kuna wakati tunaombea mtu kama gensa na anamkosea adabu Mungu.
And dishonoring God's men. We are praying for revival and dishonoring God's men.
Unamwombea mtu na anakwenda akimkosea heshima,
Imagine if you are expecting a message, a parcel, and that parcel, do you use DHL here?
kama anategemea ujumbe ya mtu yule mtu.
Do you have DHL?
Yes, we have.
And that parcel was sent by DHL.
Na yule mtu, ile parcel imetumwa na DHL.
That parcel was sent by DHL.
Ile parcel imetumwa na DHL.
The parcel is with DHL.
Kila kifurushi kiko na DHL.
But you refuse to open the door for DHL.
Unapokataa kufungua mlango mtu wa DHL asiingie ndani kwako.
You say 5 years ago, one staff of DHL, a member of the staff of DHL, insulted me at the airport.
Miaka 5 nilikuwa niko nafanya kazi. Nilikuwa mimi huko mfanya kazi. Alinitukana pale airport.
So I don't like DHL.
Sipendi DHL.
Or you say, I don't like the color yellow.
Sitaki ile rangi ya njano.
I don't like the color red.
Sitaki ile rangi ya
And you say, so I don't like DHL.
sitaki ile DHL.
But the message has been sent through DHL.
Lakini messenger ametumwa kuleta kifurushi, kuletea kifurushi.
So if you don't receive DHL, you won't get the message.
Kama upokei, utapokea.
God uses men alone.
Mungu anatumia watu wake.
Men like you.
Watu wake na wewe.
Men that will never be perfect.
Hauwezi kuwa wakamilifu.
Those are the people he's going to use.
Wanadamu hawezi kuwa wakamilifu.
Now, this is not an excuse for a man of God to be irresponsible
Hii sio kwamba kisingizio ili wewe mtu wa Mungu uwe mtu ambaye una mambo ya ajabu ajabu na uishi maisha ya ovyo ovyo
and live anyhow and hinder the people of God from receiving.
na unawazuia watu wasipokee kutoka kwako.
But listen very well.
Kwa hiyo tazama vizuri.
God's method
Kwa hiyo njia za Mungu
is man. Man.
ni wanadamu.
Human beings are God's method.
Ni wanadamu na watu.
Whatever God does in the earth,
Kwa hiyo chochote kile Mungu anachokifanya duniani anatumia watu.
He uses men. Years ago, some people were praying for a revival in Ibadan.
Miaka iliyopita walikuwa wakiomba kwa ajili ya uamsho kule Ibadan.
Now, something that happened in 1991, 1992.
Kwa hiyo kuna kitu kilitokea 91 92.
It was an awesome move of God.
Kulikuwa na mtembeo,
In fact, it went around Nigeria.
ikatembea Nigeria nzima.
Now, the person at the center of it,
Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa, nilimjua yule mtu, nilimuona yule mtu.
I knew the person. I still know the person. So years later, people were now praying for that move again.
Baada ya miaka kadhaa wakaanza kuomba tena ile move.
That person that God used, they did not include him.
Yule mtu aliyetumiwa hawakumweka, wakawa wanamtania.
They were even mocking him. So I told them, I said, fast, pray, go on the mountain, prophesy.
Nikamwambia fungeni, omba, nendeni milimani, mkatabiri, hakutatokea kitu.
Nothing will happen. I said, nothing will happen.
Hakutatokea kitu.
There's somebody God has used, and God is using.
Kuna mtu Mungu alimtumia na anamtumia, lazima mumuinue yule mtu ili kitu kitokee.
You have to honor that person for anything to happen. As I said it then, 25 years ago, that was what happened.
Nilipowaambia ili miaka 25 ndio kilichotokea.
I said, it is that person God is going to use.
Ni yule mtu Mungu atakwenda kumtumia.
And they said, there's something about Kenneth Hagin that God wants to do in Nigeria.
Kuna alisema kwamba Mungu nikacheka.
I laughed. I said, God already has somebody.
Nikasema kuna mtu.
When I said it, Rhema Bible Training Center of Kenneth Hagin Ministries had not come to Nigeria.
Niliposema kuna ile Rhema Bible Training Center
It had not come to Nigeria.
haijawahi kuja Nigeria.
I said, I'm sure.
Ilikuwa bado haijaja Nigeria.
I said, I'm sure that God has chosen somebody already.
Nikasema Mungu amemtuma mtu.
They were doubting me.
Walikuwa na nani?
Now, everybody can see it.
Sasa kila mtu anaweza
You see, you cannot make God change what he does.
hawezi Mungu akabadilisha kila anavyofanya.
God uses men.
Mungu anatumia watu.
God uses men.
Mungu anatumia watu.
God uses men.
Mungu anatumia watu.
And you must learn to honor those men.
Lazima uwaheshimu wale watu.
A few years ago, about 13 years ago or so, I was traveling.
Miaka iliyopita, miaka kama 13 iliyopita, nilikuwa nasafiri, nilikuwa kwenye ndege.
So I was in the plane. Something now happened.
Kuna kitu katokea.
The air hostess
Yule mtumishi katika ndege akafanya kitu.
did something. It was just a short scene like that.
Ilikuwa kitu fulani kisio kizuri.
And what she did, the way she served somebody,
Nikakiona alipokuwa akitoa huduma kwa akampa kitu.
the person now gave her something. And the Lord said to me, This is what honor does.
Mungu akasema hii ndicho kinachotokea.
He said, honor opens your hand to receive and opens the hand of the person to give.
Anasema kwamba heshima, anasema
He said, it opens the hand of the person to also give.
kwamba ni heshima ndio inakufanya mtu aweze kutoa.
He said, I should go back to Nigeria. He said, I should go back to Nigeria and explain it to God's people.
Nikarudi nikaelezea kwa watu wa Mungu.
Now, I know it can be abused.
Nilijua kwamba inaweza ikatumika vibaya.
There's nothing that people don't abuse.
Kuna vitu vingi watu wanavitumia vibaya.
Some people will go to the extreme.
Kuna watu wengine wanakwenda sasa wanapitiliza, wanaanza kuwafanyia mbaya watu kwa pesa, kuanza seksi, wanaanza
They'll be manipulating God's people for money, for sex, for influence. But no matter what that is, we will do the word of God.
kwa vitu vingi wanaenda kufanya hivyo.
So the Lord told me to go and explain it.
Bwana akaniambia niende nielezee.
He said, as long as we keep that culture, the move of the Spirit will never wane.
Nikasema tukiendelea kutunza utaratibu huo kwamba ile utembeo wa Roho Mtakatifu hautakwenda kuondoka, haitakwenda chini katika kati yetu.
It will never wane. It will never go down in our midst. So I tell pastors, learn to teach honor.
Nikamwambia wachungaji, ujifunze heshima, sio tu kwa mchungaji,
It's not just honor for the pastor. Any honor that is just for the pastor, that is man-made honor.
kwa kila, sio kwamba hiyo heshima tu ya kumheshimu pastor sio heshima, ni kwa mwili wa Kristo heshima.
The honor is for the body of Christ. Now, any honor you teach that is only for your own church is not biblical honor.
Kile heshima unayofundisha sio kwa ajili ya kanisa lako, sio kwa ajili yako tu, hiyo sio ya Mungu, sio ya kimungu.
In biblical honor, even those people that you don't agree with, but you see the hand of God upon their lives, you respect them.
Kama wale watu ambao hawajui, na kuambia watu waheshimu
In biblical honor,
ile heshima ya kibiblia.
the new convert who comes to church, we honor him.
Hata yule mshirika mgeni anayekuja kanisani unamheshimu.
In biblical honor, male and female, we honor them.
Ile ya kimungu, wanawake na wanaume tunawaheshimu.
In biblical honor, the children's church, church, we honor them.
Ile ya kimungu, watoto kwenye kanisa la watoto tunawaheshimu.
Every member of the body of Christ,
Kila yule mtu katika kanisa lazima aheshimike.
we respect them. You know why?
Unajua kwa nini?
You can never choose how God is going to reach out to you.
Huwezi ukachagua jinsi Mungu atakavyokufikia.
You can ask something from God, but you can't tell him how he's going to give you.
Unaweza ukapata kitu kwa Mungu, unaweza kujua jinsi atakavyofanya.
You can't dictate who he's going to choose.
Huwezi ukajua atamchagua nani,
You can't dictate who he's going to use.
huwezi ukamchagua nani atamtumia.
That was why Ananias was surprised.
Nakwambia ilikuwa na nia akashangaza yule Sauli, katika kila mtu hapo Sauli.
Saul of Tarsus. Of everybody available, Saul of Tarsus. Now, when God was going to choose somebody else to go and lay hands on Saul, a certain Ananias, a certain disciple, that is how he does it.
Kama Mungu angechagua mtu mwingine aweze kuwekea mikono kwa Sauli, alikuwa ni Ananias, alikuwa ni mtu fulani.
So learn to honor believers.
Hebu heshimu au waumini
Learn to honor God's people.
au waheshimu watu wa Mungu.
This afternoon, I'm led to pray for the women who are in leadership positions in churches,
Mchana huu nataka niwaombee wanawake ambao wako kwenye ngazi ya uongozi katika kanisa.
and who also believe that God is sending them to do something.
Ninaamini Mungu anataka kuwatuma wafanye kitu
Of course, in their local churches. In their local churches.
katika makanisa yao.
I'm not asking you to leave your church.
Sisemi kwamba sasa muondoke mkaanzishe makanisa yenu.
I never ever want to say things like that.
Hapana.
I never want to say things like that.
Sijataka kusema kitu kama hicho.
Now, I had a disciple years ago.
Nilikuwa na mwanafunzi, nimekuwa nikizungumza wiki iliyopita, walipomleta kwangu miaka 5 iliyopita,
I shared this story in church last week. When they brought her to our meetings 30 years ago, she was a new convert.
alikuwa ameokoka tu, alikuwa kujazwa tena na Roho Mtakatifu.
She just got born again. She had not been filled with the Holy Ghost. She now started speaking in one kind of tongues like that.
Nikasema sijui,
I said, hey, hold on, hold on. What is this?
hebu sikiliza.
I said, no, this is not speaking in tongues.
Nikasema huku sio kunena, nenda nyumbani, hebu utoe kila kitu kwenye mdomo wako, uje huko mtupu, uje pale.
I said, go home. Empty your mouth. Bring it empty. Let's give you original word. She didn't feel bad. She went and came back.
Akaondoka, akarudi tena.
And we had Holy Ghost meetings.
Tukawa na mkutano wa kujazwa na Roho Mtakatifu kwa wiki mbili.
That for 2 weeks, I was teaching from 7 till about 5.
Nilikuwa nikifundisha kuanzia saa 1 mpaka saa 11 kuhusu Roho Mtakatifu kwa Roho wiki mbili.
Then we have a Holy Ghost meeting for 2 hours. 2 weeks. Then the last day was a Saturday.
Na siku ya mwisho ilikuwa Jumamosi, tulikuwa na mkutano wa Roho Mtakatifu kuanzia asubuhi mpaka jioni, miaka 30 iliyopita.
We had the Holy Ghost meeting from morning till evening. 30 years ago. All right. So she left the meeting.
Akaacha mkutano, kuna kitu kikatokea cha kiajabu.
Something unique now happened. The same person
Yule yule mtu yule yule
that I said she had fake baptism of the Holy Ghost.
niliyekuwa nasema ana ubatizo batili, ubatizo batili,
Fake baptism of the Holy Ghost. She now came back strongly.
akaja na nguvu.
The way she now got people filled with the Holy Ghost,
Alipowafanya watu wajazwe na Roho Mtakatifu, sikuweza kushindana naye.
I couldn't match her. When I have difficulty to get people to be filled with the Holy Ghost, I send them to her.
Ninapokuwa na tatizo ili watu wajazwe na Roho Mtakatifu, ninamtuma watu kwake yule yule mtu.
The same person. I remember one guy like that.
Nakumbuka kuna mtu tulikuwa tunamuita manto, vazi.
We used to call him Mantu. Mantu. He's one of those Christians who would tie handkerchief on their neck and call handkerchief mantle.
Ni wale wa Kristo ambao watajifunga handkerchief katika shingo zao na wanaita handkerchief manto.
That is bad grammar.
Hii ni lugha sio sawa,
Bad grammar. Mantle is a clock.
kwa sababu ile manto ni vazi, ile handkerchief ni handkerchief.
Handkerchief is not mantle. So correct your dictionary.
Kwa hiyo lazima usahihishe dictionary yako.
So I used to call him Mantle.
Nilikuwa nikimuita manto, nikamwekea mikono, nikamwekea miguu, nilimkumbatia, nikaweka mikono juu yake, nikaweka kwenye mikono kwenye macho, lakini hakikutokea kitu.
I laid hands on this guy. I laid legs on him. I hugged him. I put my hands on his head. I put my hands in his mouth. He never spoke in tongues. I did everything possible.
Nilifanya kila kitu, hakuzungumza kwa lugha.
He never spoke in tongues. So when that sister, one day that sister walked in to the house of Brother Tosin Alaka, as he walked in, as she walked in, I said, God, I thank you.
Alipoingia yule dada katika ile nyumba, alipoingia akasema Bwana asante.
I said, follow her now.
Akasema mfuate.
I said, if you don't get filled with the Holy Ghost, it means God predestined it that you should never be filled with the Holy Ghost.
Kama usipopata Roho Mtakatifu, ina maana kwamba Mungu amepangia
Men and brethren, I don't think it's up to 2 minutes.
utajazwa na Roho Mtakatifu. Si kuna kwambia kuchukua dakika 2.
It's like when you leave this place now, and they got to that door, he came back talking in tongues.
Unapoacha hapa mahali na unakwenda mahali pale, akarudi.
That was how graced that sister was.
Ile ndio ilikuwa yule dada alikuwa na neema.
She was that graced from somebody who came with fake speaking in tongues.
Alikuwa na neema hiyo kutoka kwa mtu aliyekuja ambaye anaongea ubatili, fake tongues.
If I, my mother, my mother too, my mom, she also, I mean, my mother was born by a reverend.
Mamangu. Unajua mamangu alizaliwa na mchungaji, na yule mchungaji alizaliwa na bishop.
The reverend was born by a bishop. So my mother came from a religious home.
Kwa hiyo mamangu ametoka kwenye dini, kwa hiyo hajui hata mne siku alio.
So she doesn't even know when she got born again. She's giving us the Ananias and Sapphira problem.
Anatupa tu hadithi nyingi nyingi, anatupa.
And the Simon the Sorcerer problem. And the Saul of Tarsus problem. When did he get born again? We don't know.
Alipokuwa
She will say, I think it's 64. I think it's 64.
anasema mimi,
I said, what? They said, 1964. I came out.
anasema
Oh. 1961. I came out. Oh. I said, you just kept coming out. You don't know which one is which. So she never got filled with the Holy Ghost.
kwa hiyo hakuwahi kujazwa na Roho Mtakatifu, na nikajua kwamba huyu dada akija atajazwa.
But I knew if this sister comes, she'll get her filled with the Holy Ghost. So I told this sister, I said, don't just get her filled with the Holy Ghost.
Nikamwambia
Don't just get her to speak in tongues.
nataka wewe hakikisha kwamba aanguke,
Make sure she falls down many times. For the number of times I tried to get her filled with the Holy Ghost.
yani aanguke.
So this sister came to our living room, laid hands on my mother.
Akaja kwenye simu akamwekea mikono mpaka akaanza kunena kwa lugha.
Less than 30 seconds, my mother started speaking in tongues. I looked at that and said, that or that thing, that or that thing, that or that thing.
Baada ya dakika
My mother just was on the floor.
akaanguka mama yangu chini.
I said, praise the Lord for making me suffer for months.
Nikasema yes,
You to fall down the powerful.
na wewe anguke.
You know, that is how graced the sister was.
Yule ndio neema iliyokuwa juu ya yule dada.
I believe God that hands are laid this afternoon, special ministries will be received.
Nikamwamini Mungu, na itakapowekea kuna
Special ministries will be received to our women, especially.
huduma maalum zitatokea katika wanawake zetu especially.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Let's just pray.
Hebu tuombe.
Look at Romans 1.
Warumi 1.
Romans 1:11. Let's just read this together. Let's just read this together. For I long to see you,
Nataka
that I may impart unto you some spiritual gifts, to the end that you may be established.
iko hapa kuanzia 9.
I might impart unto you some spiritual gifts.
Kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni ili mfanywe imara.
The word impart is like sharing something.
Ni kama vile kushare kitu.
As I stand here and hands are laid on some people, I'm going to share something with you.
Ninaposimama hapa, nitakapokaa nikiwekea mikono, nitakuwa nina share kitu kwenu, na kuanzia kesho mtajua, kuanzia kesho mtajua mwezi unaokuja kile kitu nilichowashirikisha, na hakikisha unapokea na utapokea.
You will know it by tomorrow. You will know it by next week. You will know it by next month what I shared with you. But make sure you receive it and you will get it. Let's pray in tongues.
Tuombe kwa lugha.
Let the music people just sing.
Watu wana nani kwaya.
Let's pray in tongues. Let's just pray in tongues.
Tuanze kunena kwa lugha.
Let's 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 pray in tongues.